Tazame jirani yako, mwambie hongera kwa kuja ibadani. Usimwambie kwa wivu, mwambie hongera kwa kuja ibadani. Mwambie hongera kwa kuja ibadani. Wengine wanaangaliana huku wamenuna mioyo. Hebu mfurahie mwenzio. Bwana asifiwe. Hata kama anakuuzi, bahati mbaya umekaa naye. Biblia inasema wabarikini wanaowauzi. Amen. Mwambie Bwana hongera kwa kuja ibadani. Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu tena makofi. Kuamka ni neema tu. Kuiona nuru ni neema tu. Kuja kanisani ni neema tu. Mwangalie jirani yako, ukiona amejifunika blanketi, mwambie wewe unajua uko kanisani. Mbona wengine hawaambii majirani zao? Ukiona jirani yako amejifunika blanketi, mwambie dada. Hasa wadada ndio wamejifunika blanketi. Mwambie wewe uko kanisani. Hebu mpe Yesu tena makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Kinanda kidogo. Mwambie furaha ya Bwana iwe pamoja nawe. Mbona unamwacha haraka? Hakikisha amefurahi. Mwambie furaha ya Bwana iwe pamoja nawe. Unajua kuna watu hawatakagi kutazama wenzao. Mwambie furaha ya Bwana iwe pamoja nawe. Mwambie acha kutia huruma. Yesu bado anakupenda. Mwambie Yesu bado anakupenda. Wengine wameshikana, anafanya hivi huko anafanya hivi. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, nakuhitaji vivyo. Kama kuja na kalamu, andika. Andika. Usijiharibu mbele za Mungu. Usijiharibu mbele za Mungu, kwa kuwa uliyemtegemea amekutelekeza. Usijiharibu mbele za Mungu, au usiharibu mahusiano yako na Mungu, kwa kuwa uliyemtegemea amekutelekeza au haujamuona kwa wakati, au hajaonekana kwa wakati. Usijiharibu mbele za Mungu, kwa kuwa uliyemtegemea hajaonekana kwa wakati. Sema, Bwana Yesu, unipe mkate. Nataka kusikia watu. Sema, Bwana Yesu, unipe mkate na kipande cha mkate Cha siku ya leo. Nyanyua maiki. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba unipe kipande cha mkate cha siku ya leo, nigawie riziki yangu kwa kiwango ulichonipangia na ulichonikusudia kwa neema yako kwa siku ya leo, katika jina la Yesu. Kipande cha mkate wa rohoni na mkate wa mwilini kwa jina la Yesu. Fungua kitabu cha Kutoka, no, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9. Aliyepata naweza kusoma.
Kumbukumbu la Torati mstari wa 12 inasema namna hii: Bwana akaniambia, ondoka huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako uliowatoa Misri wamejiharibu, wamekengeuka mara katika njia niliyowaamuru, wamejifanyia sanamu ya kusubu.
Amen. Au ongeza mstari inayofuata miwili.
Tena Bwana akasema nami zaidi akaniambia, nimeliona taifa hili, na tazama, ni taifa lenye shingo ngumu. Niache nipate kuwaangamiza na kulifuta jina lao chini ya mbingu, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa lenye nguvu kupita wao.
Tena tazama, taifa hili ni lenye shingo ngumu. Sema, taifa lenye shingo ngumu. Hakuna kitu kinachomuuzi Mungu kama kuona amemwokoa mtu, amemwita kwa jina lake na amemuumba, lakini yule mtu amekata tamaa kwa sababu ya mtu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kinachomuuzi Mungu kama kuona watu wamejaribu nafsi zao kwa sababu ya mtu. Na watu wengi sana wamejaribu nafsi zao kwa sababu ya mtu. Hasira ya Mungu huwa inawaka sana kwa mtu aliyejiharibu nafsi yake, aliyeondoa mahusiano yake na Mungu kwa sababu ya mtu aliyemtegemea, aidha kwa kutokumtimizia kile alichokusudia atakipokea kwa mtu, au kwa kutokuletewa majibu sahihi, au kwa kuhisi yule mtu alichomwambia na akamtumainia akamtumainisha ni cha uongo, alafu akakuta hakika, alafu kwa sababu ya lile tumaini ulilotegemea kutoka kwa mtu, ghafla unajiharibu nafsi yako kwa Bwana. Yaani unabeba uchungu kwa sababu ya yule mtu, alafu unamkosea Mungu. Yaani unaacha tumaini la kumtegemea Mungu kwa sababu ya mtu. Hasira ya Mungu wewe inawakaga na tamana kufute usiku. Bwana asifiwe. Watu wengi wameondoka kwenye ramani ya Mungu kwa sababu ya kakipengele hapo tu. Na Wakristo wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya kakipengele kakutegemea watu. Unajua kuna watu unaweza kukuta hawezi kuja hata kwenye ibada kwa sababu amejua siku hiyo mchungaji hatakuwepo, anaahirisha. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wameacha kanisani Kwa sababu mzee wa kanisa alimjibu vibaya. Akabeba ule uchungu, akabeba yale maneno ya mzee wa kanisa, akayakalisha moyoni, hasira yake ikawaka, alafu akaona hakuna haja ya kwenda kanisani. Kuna watu wamejiharibu kwa sababu ya mume wake tu. Mume wake amemjibu vibaya, au amemfanyia chochote alichokifanya, au ameshindwa kutimiza ile ahadi aliyomwahidi. Moyo wake unachukia, alafu kule ndani, kwa sababu alimtegemea mume wake atamfanyia hiki, hasira inawaka, alafu thamani ya kumcha Mungu inaondoka. Kitu hicho ni chukizo bara kwa Mungu. Usijiharibu nafsi yako mbele za Mungu, au usiharibu mahusiano yako kwa Mungu kwa sababu ya mtu uliyemtegemea kutokutimiza kile alichokuahidi. Unajua kuna watu wanaweza kaja ibadani siku ya kwanza akakuta fulani anahubiri, siku ya pili akakuta anaendelea yule, baadaye akasema naona wiki yote ni ya kwake, mimi siji. Mwambie mimi siji. Umeona? Akakaa nyumbani. Akili yake inamuonyesha haki kweli, na imeonyesha sasa ametimiza kile ambacho ni sahihi. Unaangalia maneno haya tuliyosoma. Musa ameenda mlimani kuongea na Mungu, akamwacha Haruna na ndugu zake. Jamani, ngoja Bwana ananiita tukaongee mlimani. Haleluya. Jamani, haleluya. Sasa wewe ujiulize, hawa watu tangu wametoka Misri na walitoka kwa mkono wa Mungu hodari kweli. Kwani walitoka kwa mkono wa Musa? Musa alikuwa mtumishi tu aliyekuwa anaeleza kwa Farao juu ya nguvu za Mungu wa wana wa Israeli, na aliyeeleza kwa wana wa Israeli kuwa Mungu wao amewatokea. Ndio maana siku ile Mungu anakutana na Musa, Musa alikuwa na maswali mawili. Mimi nimetoka kwa wale watu walinikataa, nimemkimbia Farao, nimewakimbia pamoja na hao. Unajua watu wengi wanafikiri Musa alimkimbia Farao tu. Wasingekuwa wana wa Israeli, Musa asingekimbia kwa Farao. Bwana asifiwe. Naongea na mtu hapa. Yaani nasema hivi, Farao si ndiye aliyekuwa chanzo cha Musa kuondoka. Chanzo cha Musa kukimbia kwenye nyumba ya mfalme Farao kilikuwa ni wana wa Israeli, wale ndugu zake. Na waliosababisha Farao amchukie Musa ni ndugu zake. Mwambie ndugu zake. Naongea na mtu, mwambie ndugu zake. Waliomfanya Musa aondoke na akimbie nchi, aache ndugu zake, amwache mama yake, awache wadogo zake, ni wale wale ndugu zake ndio waliomtengenezea kisa cha Musa. Tena walimtengenezea anapopambana juu ya maisha yao. Usifikiri labda alikuwa amekaa tu. Yeye alikuwa anapambania maisha yao mpaka amefika mahali ameua mtu kwa ajili yao. Wafikirie mtu huyo alikuwa na upendo kiasi gani mpaka ameua mtu kwa ajili yao, anapambana juu yao, wakasema hukumiwe huyo mbovu. Hivi Yesu alikuwa anahangaika kwa ajili yake au kwa ajili yako? Mbona hamnijibu? Yesu alikuwa anahangaika kwa ajili yake au kwa ajili yako? Lakini waliompeleka Yesu msalabani si ni wale wale walikuwa wanawahangaikia? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kazi anayoifanya shetani katika ulimwengu wa roho ni kukupandia wewe vitu visivyokuwa na maana. Umchukie mtu alafu muuzi Mungu. Nataka nikuonye, si kila mtu anayekuumiza moyo amekusudia yeye kukuumiza moyo.
Mwingine ni matengenezo na maandalizi ya shetani. Anajua kabisa wa kunisaidia kumtoa huyu mtu kwenye uwepo wa Mungu ni huyu aliye karibu naye. Ndio maana Biblia ikasema wazi, watoto wangu muwe makini, adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Maana aliye na nafasi ya kumuondoa mtu kwenye uwepo wa Mungu ni yule aliye karibu na wewe. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Pambana kwenye maisha yako, usijaribu kwa sababu ya mtu. Linda sana kile Mungu alichoweka ndani, kisiharibiwe na mtu, aidha kiongozi wako, aidha uliyemtegemea. Kuna watu wamezima mioyo kwa sababu ya wachungaji. Kaacha kanisa kwa sababu ya wachungaji. Kaacha mahusiano yake na Mungu kwa sababu ya wachungaji. Na ndio maana siku zote nakuonya, usipende sana kuzungumza zungumza watu na kuwateta watu. Unajua kuna watu wengi anapozungumza kuteta nafikiri sijui nini, ni kumsema mtu ambaye hayupo hapo. Na ndio maana hata kama tulikuwa tunaongea, tunamwongea labda mama yetu hapa kwa vizuri tu, maadamu hayupo, hata tukikutana naye tusema dada, tulikuwa tunakuteta kidogo, si ndio? Tunamwambia huyu mtu anateta. Watetaji ni kumsema mtu ambaye hayupo hapo, hasikii. Mtu akikaa hapa na anazungumza na mnamzungumza na anasikia, kama kuna ubaya ndani mwenu unaitwa hila au unafiki. Unafiki ni kitu unafanya, unamfanyia mtu anakuona, alafu unaonekana ni mwema kwake, lakini ndani yake unamchukia. Mambo yako mawili, aidha ni una hila au ni mnafiki. Kuteta ni kumzungumza mtu ambaye hayupo. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Usijaribu nafsi yako kwa sababu ya mtu. Musa ameenda kuzungumza na Mungu. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Unajua mapito aliyopitia Musa, wewe unaweza kuona ni ya kawaida tu. Ameenda kuzungumza na Mungu. Lakini angalia wana wa Israeli waliobaki nyuma. Sio kwamba walikuwa hawamfahamu Musa, na sio kwamba walikuwa hawamfahamu Mungu. Na usifikiri walikuwa wanamfahamu Mungu. Walikuwa wanamfahamu Mungu, wanamfahamu Musa. No. Kabla Musa hajaenda, alimuuliza Mungu, cha kwanza, nitajuaje wewe ndio unayenituma? Akamfanyia ishara kaza pale. Musa akaamini kabisa huyu anayezungumza na mimi sio mtu wa kawaida, ambaye kwa neno kitu kinafanyika. Hayuko mtu ambaye anaweza kufanya kitu kwa neno alafu kikawa. Huyu ni Mungu. Akaambia, Baba, tuachane na Farao tu, watu wenyewe wale kabla sijaja huku, ndio sababu ya mimi kuja huku. Kila nikitoka kwenye nyumba ya Farao nikitaka nikawatembelee, nikawasalimie ndugu zangu, wao ndio walikuwa wananichukia kuliko Wamisri. Nimefanya dhambi kwa ajili yao, nimepiga mtu kwa ajili yao, lakini ile yote hawakuona, na waliniambia muuaji wewe. Hawakujua nimekosea yale kwa ajili yao. Wao ndio walionisemelea kwa Farao kwamba mimi ni adui wa Misri. Nitawaambia nani amenituma? Kama nilifanya yote yale hawakujua, napigana kwa ajili yako juu ya taifa lako, niwaambieje? Sasa ukitaka ujue Waisraeli walikuwa wanajua kabisa kwamba Mungu ndiye aliyewaokoa. Anaambia kawaambie niko ambaye ni niko amenituma, Mungu wa baba yenu Ibrahim, Mungu wa baba yenu Isaka na Yakobo amenituma kwenu, ambaye ni Haleluya. Kwa unagundua wana wa Israeli hawakuondoka Misri kwa sababu ya sauti ya Musa. Waliondoka Misri kwa sababu ya sauti ya Mungu. Maana Musa walimkataa. Ingekuwa sauti ya Musa wasingeondoka. Sasa unajiuliza, huyu Musa ameenda kuongea na Mungu, amekawia tu, nyuma wamegeuka. Sasa huyu jamaa hatujui alichoenda huko. Yamkini huyu Mungu anayetuambiaga Mungu wake huyu atakuwa alitudanganya. Kama amekawia sasa, nani atuongoze? Musa, Haruna, hatuna mtu wa kutuongoza hapa, hebu fanye mambo hapa. Nafanyaje mambo? Tengeneza Mungu mwingine. Haruna akasema Mungu hatengenezwi nje ya madhabahu. Sema Mungu hatengenezwi nje ya madhabahu. Na lazima tuandae sadaka ya kuandaa Mungu wa kumwabudu. Mimi namshangaga mtu anakuja ibadani hana sadaka na anaona kawaida na wala haumii. Na hana, si kila mtu anayekuja hapa bila sadaka. Usifikiri Mungu amemnyima sadaka. Hana muda wa kujiuliza, Bwana Yesu, nikienda kesho ibadani. Na unajua kuna watu wanawazaga sadaka kiingia huko, na mwingine anawaza anapoondoka. Yaani jana yake yote amerudi, hawazi kesho naenda ibadani naenda na nini? Alafu naona uko sawa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Angalia hawa watu wanaenda kumwasi Mungu. Ili wamwasi Mungu lazima umwasi kimadhabahu. Wananiambia mchungaji, walimwasi Mungu kimadhabahu namna gani? Wakasema tunataka tutengenezee Mungu mbinguni, tutengenezee miungu. Ili Mungu ipatikane lazima kuwepo watu wa kutoa sadaka ya kuiandaa hiyo miungu. Haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Akaambia kusanyeni pete za dhahabu. Sio vitu vya ovyo. Za dhahabu za thamani. Walizozivaa wake zenu kwenye masikio yao. Toeni zote pete za dhahabu. Alafu mkazivunje vunje. Wakatoa zile pete za dhahabu kwa wingi bila hata kuuliza. Yaani wewe angalia watu kwenye kuasi wanavyotoa haraka sadaka. Wakiwaambia leta kanisani kwa hawezi kuvua hata pete zao. Lakini kwa ajili ya miungu migeni waliachilia sadaka. Watu wakienda kwa mganga, hata wakimwambia vua nguo zote, kanisani anaweza kashindwa kuvaa suti akasema siwezi kwenda kanisani sina nguo, lakini kwa mganga yuko tayari aende hata uchi. Mwangalie jirani yako, hujawahi enda uchi wewe. Usifikiri wako mbali, tunao wengine humu. Unajua watu wakijaribu nafsi zao kwa Bwana ndivyo wanaonyesha namna ambavyo wana uwezo wa kumtumikia Mungu mwingine. Nakwambia kuna watu huwa wanajaribu kwa sababu hawana nguo. Mwingine sio kwamba nguo hana tu hazikufuliwa. Mwingine sio kwamba tu hazikufuliwa amepasi hamna. Lakini kwa mganga hata kama gari haifiki, pamoja na kwamba anapenda sana kutembea magari, kule atakwenda, atafuata tu milimani huko. Na Mungu anawakomeshaga kweli. Waganga wakaagi mjini pazuri. Ndio uzuri wa Mungu. Mwambie Mungu mzuri. Wakae mjini wana nguvu. Mganga akikaa mjini hajawahi aminiwa. Watakwenda tu maskini wa kawaida. Simuona matangazo toka sijui wapi, matangazo makubwa makubwa mpaka jipambe. Viganga vyenyewe vile vinavyoharibu watu, wala hata matangazo haya, hata njia za kwenda kwao havi, hata nyumba za bati hawana. Yaani unajiuliza tu, unaenda kwa mtu hata nyumba hana, alafu unaenda kutafuta utajiri. Hivi akili zimo kama sio kurogwa tu. Mwangalie jirani yako, maana ndo aliwahi enda huyo. Mwangalie tu. Hautaki kumwangalia na maana ni wewe. Ukiona mtu hataki kumwangalia mwenzake, jua ndio yeye mwenyewe ndiye aliyeenda. Sasa atamwangaliaje mwenzake? Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Unaona watu walivyo Hivi umewahi jiuliza, umewahi sikia wamesema wanaume walitoa sadaka baba ya kutengeneza Mungu? Wanaume oye! Wamama. Nyewe wamama, kwenye Biblia hii mnaposoma, mmewahi pale wanaume walitoaga sadaka? Sadaka za Mungu mharibifu nyingi ziko kwa na wanawake. Waliotengeneza ni wanaume, waliotoa sadaka ni wanawake. Biblia inasema waambie watoe pete zilizoko kwenye masikio ya wake zao. Maana yake ili watu wahame, mama si ndiye aliyeshika nyumba, mama si ndiye aliyepitisha watoto, ili kizazi chote kiharibike, lazima mama atoe ile sadaka. Pale walikuwa wanatafutwa na uzao. Mama wanafikiri nimewauzi. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ngoja nisome. Naona niende nisome kabisa. Hebu funua Kutoka. Maana wengine hawajawahi fungua hapa penye Biblia. Mchungaji hapa anatupiga biti. Fungua Kutoka 32. Wakina mama, mmekasirika, nimesema vibaya. Wewe angalia mmalizaga Samson, ni mwanaume ni mwanamke? Nachezea nguvu ya mwanamke ni. Ili wanaume waharibike lazima mwanamke awepo. Haleluya. Yaani ukitaka kuona wanaume wanajaribuje nafsi lazima mwanamke awepo. Pasipo wakikaa wanaume watupa hawajawahi jiharibu nafsi zao. Hatukienda huko kwenye starehe, mwanamke asipokuwepo starehe haiko. Hata wangeleta nyama, walete kila namna, weke na kuku pale, wamejaa wanaume watu, kuna mziki mkali, alafu mwanamke ali angalau kaweka hata kamoja, kila mtu, kila mwanaume atacheza. Jamani, nasema uongo? Yaani mahali penye starehe ili watu wajiharibu nafsi zao, wa kwanza wanaweka wanawake mbele. Hivi mwahi sikia kuna kitu kinaandikwa mene mene tekeli na peres? Mwahi sikia hicho kwenye Biblia? Mene mene na tekeli na peres itokea nini? Jamaa alikunywa mbele, walipokuja wadada wakacheza kama kuleta vikombe vya kanisani, ila waonyesha wadada kwamba mimi na nguvu. Wanaume wengi wanapenda kujitutuma mbele ya wanawake. Bwana asifiwe. Hawajanielewa. Nyie muangalie hata sasa hizi tunaingia kwenye uchaguzi. Muangalie wanaopewa zawadi nyingi za kuonekana mtaani. Kama ni wanaume, ni wanawake. Hata kama kanisani yake anakataka kufunga kitambaa, watampa kofia. Na uzee huo unakuta mama limepiga kofia. Hata sijui hata kukaa imeangalia huko. Mwambie jirani yako, sio wewe mama, wewe umeweka wapi kofia ile? Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Ngoja nisome. No, nianze wa kwanza kabisa. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekwisha kushuka katika mlima, wakakusanyika, wakamwendea Haruna, wakamwambia, amekawia zamani. Nirudie. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyika, wakamwendea Haruna, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruna akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu Na wana wenu na binti zenu mkaniletee. Liharuna hiyo. Ili uasi unoge, mwanamke lazima ajitoe sadaka. Haleluya. Ili miungu migeni iwe na furaha, lazima mwanamke awepo atengeneze zinaa katika ulimwengu wa roho kwenye madhabahu, ndipo miungu inakaa. Hawa mama anawaambieni, kuna watu mnaona utajiri walio nao. Yupo kijana mmoja, utajiri wake ulikuwa ni kwenda na mamake kama mke. Bwana asifiwe. Kuna vitu vya siri sana kwenye ulimwengu. Watu wanajia. Shetani hawezi akakupa baraka pa kujaribu nafsi kwanza. Siku moja tulikuwa tumekaa na wenzangu, anasema shida kanisa letu watu Mungu amewapa hela, wanajivuna, hawawezi kutoa, wagumu, havina mahusiano na madhabahu iliyopo mnayoiona. Haleluya. Jamani, haleluya. Mwingine anasema yani kule kanisani mimi yani ni kanisa ile nataka nihame, kila mtu ananiita mwenyewe. Kila mtu ananiita mwenyewe, yani wakiwa na vijana wanaleta barua, wakiwa na hawa wanaleta barua, mchungaji mwenyewe kila mgeni anayekuja ananiita ita. Unataka nimwite nani? Niwaite wale wa miungu migeni watuletee? Kama ndo Mungu aliyekubaki, tutakung'ang'ania tukukamue mpaka usipoomba wengine waongezeke. Jamani, haleluya. Sikiliza, angalia kitu kinachofanyika mahali hapa. Watu wamemwendea Musa, huyu jamaa alikokaa huko, hawa ni wanaume. Umeelewa? Waliotengeneza ajenda ni wanaume. Waliotengeneza ile madhabahu, waliotoa sadaka ni wanawake. Lazima wanawake waunganishwe kwenye hiyo madhabahu. Haleluya. Sikiliza, madhabahu unayoisikia inaitwaga madhabahu ya Baali. Mnaosoma Biblia ili tende kazi. Ilikuwa inafanyaje mama, dada yangu, sio mama tena, naanza kuita mama. Sio kakasirika tena sababu blaza huyu vipi? Ili madhabahu ya Baali itende kazi, nini kinahitajika? Mliosoma Biblia, ili madhabahu, mmojawapo ya madhabahu za uharibifu zilizotukuka kwenye Biblia ni madhabahu ya Baali, si ndio? Hata Gideoni baba yake alikuwa na madhabahu ya Baali. Wangapi wanafahamu madhabahu ya Baali ilifanya kazi? Nini kilikuwa kinafanyika?
Damu ilikuwa inahitajika, sadaka.
No. Kitanda cha Yezebeli ndio ulikuwa msingi wa madhabahu ya Baali. Hauna kosea. Soma vizuri Biblia kwa kina. Yaani zile damu zinapokuja, Yezebeli ametandika kitanda kwanza. Manake ili hii miungu iwe na nguvu, toeni sadaka ya wake zenu kwanza, wazini. Usifikiri sadaka hii mikufu zile dhahabu zilikuwa ulikuwa unatafuta muunganiko kati ya wanawake na ile madhabahu. Madhabahu nyingi za Mungu mke kibiblia ndio zilizokuwa na nguvu, zile za uasi. Ngoja niwaambie vizuri ili mnielewe. Mimi nilifanya utafiti kidogo. Wazee wanapokwenda kuabudu milimani, wanawake walikuwa wanatangulia kwenda kupeleka sadaka, ndipo wanaume watakuja na ng'ombe. Mnaelewa? Alafu wanapokuja na ile ng'ombe, kama inachinjwa, anatafutwa mtu wa umri mkubwa, wale wazee wa kike.
Wanaweka kwanza mkono penye ile ng'ombe juu. Mbona mnasema Naambieni fanyeni utafiti. Tuachane na hao Waisraeli, njoo kwenye dini zetu za Afrika. Tulikuwa tunaandaliwa tupombe kwanza. Unajua watu wengi walikuwa wanaona ng'ombe. Ng'ombe ilikuwa ni alama ya kwamba ili agano ni la kwetu, tumemwaga na damu. Lakini madhabahu ya kwanza ilikuwa wanawake lazima wakatengeneze kitanda. Hawakuwa wanatengeneza kama kitanda hiki unachokiona katika ulimwengu wa roho, kinaitwa kitanda cha Yezebeli. Wana wenu, wewe soma Biblia, wana wenu watalala naye kwanza ili kutengeneza muunganiko. Unayemsikia hii bahari alikuwa na mke anaitwa Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni mkuu wa mapepo. Ili ile miungu iende vizuri, lazima zinaa ifanyike na wanawake. Kwa dini zetu za Afrika, hivi mnajua watu wanapoenda kuabudu kulikuwa na maandalizi. Wengi wanafikiri walikuwa wanaenda tu siku, wanasema siku ya leo ndio ya kuabudu, ndio wanaenda milimani au kwenye misitu. No! Kulikuwa na maandalizi ya siku kadha za nyuma, wa kupeleka vyungu vya pombe, kutengeneza yale mafiga ya kufanya nini, ya kufanya nini, ya kufanya nini. Mimi shangazi yangu amefariki sijui ni mwaka jana, amewahi kupeleka na aliyenipaga picha alipokuwa anapeleka kwenye madhabahu ya ukoo wetu. Asema nikiwa msichana nilikuwa natuma. Kwa nini ulikuwa unatuma shangazi? Sasa unakuta wale wamama waliokuwa wanaenda wakafika mahali wakawa wamefanya nini? Wamechoka. Kumekuwa mbali. Anahitajiwa na mtoto wa kwa fulani. Anahitajika na mtoto wa kwa fulani ili ile madhabahu ikajibu. Mwambie jirani yako, hamjua kitu kinavyofanyika. Watu wengi wanafahamu ng'ombe ndio kinachinjwa. No. Hivi mnafahamu kule kwenye masieto pombe zilikuwepo? Nani alikuwa anatengeneza pombe? Mnajua kuna kuku walikuwa wanarushwa kule. Nani alikuwa anapeleka wale kuku? Si wanaume. Wanaume walikuwa wanaenda. Yaani wanaume ni ndo makwani. Hivi mimi ninapokuja kwenye ibada, si kuna watu lazima wafike waandae, wafute viti, si ndio? Waangalie wapi wamekaa vibaya, wengine warekebishe vyombo. Hiyo ndio madhabahu. Sio mimi tu natoka mkwa, nimeshashika maiki zipo, tunaandaliwa. Unajua ibada inaweza kuharibiwa na anayeandaa maiki. Hawajanielewa hawa. Kama unafikiri mwongo, nendeni kwenye mkutano wa Injili, msiombee vyombo. Muone kama mtahubiri huo mkutano. Cha kwanza kukamatwa kwenye mikutano ya nje inatanguliaga vyombo. Bwana asifiwe. Kama kulikuwa na vita kwenye mkutano, hakuna kilicholipuka, ujua hiyo haikuwa vita, ulikuwa uzembe tu. Anachokitengeneza shetani kwenye ulimwengu wa roho, anapambana na waandaji. Maandalizi ndio yanayoweza kutengeneza uasi na uharibifu. Ili watu wajiharibu, wako wanaotengeneza uharibifu. Na ndio maana wazee walipomwendea Haruna, hatujajua yaliyomkuta Musa huko. Haleluya, haleluya. Tunataka sisi tufanyizie miungu mingine ambayo tutaiabudu, tufanyizie. Angalia, Haruna anaambia okay, ndio mlioamua hayo. Sisi tupafanyia tunakuwa. Akasema sawa, kaleteni pete za wake zenu na mabinti zenu. Madhabahu yote ile inaandaliwa kwa sadaka. Na ili mtu ajiharibu nafsi yake kwa Mungu, anajiharibu kwa sadaka. Naona watu wako mbali hawajanielewa. Unajua siku zote anaposema leteni pete za wake zenu, mnafikiri hamuelewi kilichokuwa kinatakiwa. Kilikuwa kinatakiwa kitanda. Sema kitanda. Zilikuwa zinatakiwa ndoa.
Zile miungi zile kwanza na wake zenu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mtu akitazama haraka atasema wanaume nao bwana wana misimamo mibovu. Yaani waliharibia alikaga nani aliyetoa sadaka? Kuna madhabahu inayosimama bila sadaka? Nawauliza nyewe, kuna madhabahu inayosimama bila sadaka? Nani aliyetoa sadaka ile miungu? Mwanamke ndiye aliyetengeneza. Kwa lugha nyepesi, ile ndama iliyokuwa imesimama pale ni uzuri wa wanawake. Na ndio maana nasema walipoiona imetengenezwa iliwavutia kwanza. Ilipowavutia kwanza wakasema leteni pombe. Wakisikia leteni pombe, manake njoo tuzini. Nye, we bibi, cheza ile michezo ya zamani. Ukulia mji. Kulikuwa na zile ngoma za zamani zile wanapigana mpaka babiki. Kwani ilikuwa inachagua? Wewe umeiona? Hata ugogo unaninyamaza tu hapo madam, nafikiri kwenu azimu. Kwani kulikuwa kuna michezo ya kugongana? Ukisikia wanasema ngoma zile za Kinyakyusa zilinoga na walishinda, ujue vidada vilicheza vikanywa vikazini. Niwaulizeni nyie mliokuwa zamani, ugoni mwingi uliokuwa unakamatwa, si ulikuwa unakamatwa kwenye ngoma? Na kule kwenye ngoma walikuwa wanaitukuza miungu. Kaulize Wandali, walikuwa hawezi kanyanyuka. Yaani ile viti ilikuwa inapigwa usiku kwanza. Ngoma inaanikwa, ilikuwa inatengenezewa kichumba inakolala, lile la kugonga kuchu kuchu lile. Lisipogonga usiku siku ya mashindano, wanajua wameshashindwa. Lazima miongoni mwao mmoja ligonge peke yake usiku. King king king. Likigonga bila mtu kupiga, kesho wewe utasikia wakipiga. Haya, waliokuwa wanapiga tu tende wamama wakwemo. Waliokuwa wanasafisha njia nini? Ala, wanacheza na mama nini? Ndio waliobeba miungu ya madhabahu hawa. Waliokuwa wanajaribu kwenye ngoma ni nani? Ni wa baba ni wa mama? Waliokuwa na kwa kitovu cheupe hapo peke yake ni wa mama ni wa baba? Ngoma yoyote ile noge lazima mwanamke awe uchichi. Umesikia? Nafahamu mama hapo. Uliza bibi pale pembeni. Uzuri wake tuna mashahidi humu. Wandali mpo? Punga mkono. Wandali mpo? Shida wote ni wa hapa hapa mjini. Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani, haleluya. Na unakuta ng'ombe zinachinjwa, michezo inachezwa, watu ili furaha ikamilike kwenye miungu lazima zinaa. Zinaa ndio muhuri wa miungu. Na ndio maana nasema watu hawa walijiharibu nafsi zao. Unajua, waliangalia wanapoanza wanakuwa kama mazungumzo. Na ndio maana shetani anapokuja kwake, eti mchungaji huyu tu ndiye anajifanya na Mungu. Hata nasema, unajua kuna watu wana vikundi vya kwao vya maombi vya kushindana na mimi. Nyie hamwezi kujua. Siri kubwa sana. Hapa hapa Iyunga kuna watu nao wana vikundi vyao vya maombi. Na unakuta ukiwafuatilia wana ajenda ya kinyume kidogo na mchungaji. Yeye anajifanya kwamba na Mungu anamjibu. Hamjawahi sikia? Mbona kuna siku moja, unajua nyinyi ni wajinga. Kuna siku moja mtu alisimama akasema, mchungaji na sisi Mungu anatujibu. Au mmesahau? Nyie hamkujua ana maana gani? Ningewaambia siku ile kwa nini alitamka yale maneno. Nyie mlishangilia, mlifikiri anatamka vizuri. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Alitamka kwa ujasiri hapa akasema na sisi Mungu anatujibu. Hamko nyie mlifikiri anajibizana na nyie kawaida. Alafu na mimi nikamjibu kwa wepesi, unajua Mungu anawajibu, lakini tunamtaka Mungu aonekane right, sio wa kwenu huko mafichoni. Alizungumza hapa hapa kwenye ibada ya asubuhi. Wengine wote hamna aliyejua kwa sababu gani?
Hamkaji vizuri kiroho, kila kinachotamkwa mjini kimetamkwa kina maana gani? Afu nyinyi mlishangilia, alafu mimi nilinama tena nilikaa hapa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nikikwambia nini kilitokea baada ya yule mtu, mngekuwa mnafuatilia sasa hizi ndio mngazi tu. Uhusiano wako na Mungu kwa sababu ya mtu. Amen. Watu wanapotaka kujaribu wanaanza kama mazungumzo. Angalia migongano mingi ya madhehebu na dini nyingi na madhehebu mengi hasa ya Kikristo yaliyoanzishwa yameanza kwa mazungumzo. Unamwonaje huyu mchungaji? Unaonaje hao wazee wa makanisa hao? Wanafikiri sisi hatuna Mungu eh? Eti hujaona Mungu na sana tujibu eh? Kwani tukijenga pa kwetu Mungu hawezi kutusaidia? Tuachane nao bwana. Utakuta wamama wanaenda Na ukitaka ung'oe nanga kimbiliaga kwa wamama. Ndio wepesi, amen, wanaondoka tu. Wamama hajawahi kuwa na shida. Wanajiondokea hata bila maswali. Si nimewaambia juzi tumehubiri mkutano kule. Waliokoka wamama wengi, lakini mmoja tu ndiye aliyekuja kubatizwa. Wengine wote walikuwa wanadakwa na wajamaa pale pale. Unajua hili kanisa, yani hajawahi enda kumhubiria na mtu amesikia injili ndani ya hiyo kanisa, alafu wamama anadanganya. Wanaume waligoma. Umewahi mkutano mnabatiza wanaume wengi? Na mimi nilifurahi sababu wale mnajua hapa tumepata watu wa magauni haya. Inaweza ikagongwa ngome, ikagongwa ngome, ikagongwa ngome, ikagongwa. Hivi mnafikiri ngoma za kwenye uchaguzi zinamtafutaga ni mwanaume? Ni wanawake. Wanawake si wadharau. Kwa nini? Mna nguvu ya uharibifu ya maamuzi. Mimi nikitaka kuharibu jambo lazima niwatumie akina mama, kwa sababu nguvu yao ni kubwa na wakiamua kitu kiharibika. Mimi nashangaga sana, unakuta mwanamke anakuja anasema, baba mchungaji, mimi mume wangu haeleweki. Ukiona mwanamke wa namna hiyo ujuage dunia hii haijui na Mungu hamfahamu. Hakuna mwanamke akiamua mwanamume akastahimili. Ukiona mwanamke anamkimbia mwanaume, ujuage huyo mwanamke hafai hata kuoa, asiolewe na mtu mwingine. Ajiishiage peke yake. Kanuni anayetakiwa akimbie ndani ni mwanaume. Wamama mlipo? Wamama mpo? Na ndio maana ili ile miungu ifanye kazi, ili watu wajaribu vizuri, walitangulia kuwatengeneza wanawake kwanza. Wanawake waandae maandalizi ya sadaka. Wakatengeneza maandalizi ya sadaka. Wanaume wakavunja, wakayeyusha, wakatengeneza ndama. Walipotengeneza yule ndama wa dhahabu alitoka hivi. Wanaume sura hata ingekuwa nzuri na tusaidie. Hata ungewauliza wamama, wamama hawajawahi olewa na sura nzuri na handsome. Yaani mwanamke akimpenda handsome atazini naye tu, ila hawezi kukaa naye. Kuna vitu wanavyoangalia wanaume. Hasa ukitaka kujua hili kawaulize Wanyakyusa wa Kiani. Wanasema huyu ndo mwanaume. Sio sura. Wadada, sisi wanaume hela zikiwemo hata ningepinda ni mzuri. Wamama, mimi muongo. Unafikiri wamama wanaangalia sura? No. Anaangalia namna ile mwanamke, mwanaume lilivyokaa, linavyotoka, lilivyo na hela basi. Wanawake wengi hawatambulishagi mwanaume wake hata angekuwa handsome kama hana hela hamtambulishi. Lakini John Enterprises, Aruna sijui Yohana Company Limited, sasa unamfahamu Yohana? Sasa mnamtaja taja ni si yule mtu sasa ndio wa kwangu. Bwana asifiwe. Wamama punga mikono kama unanielewa. Ninazungumza habari ya kujiharibu. Usijaribu nafsi yako kwa sababu wamama wengi ndio wepesi Kujaribu nafsi zao kwa ajili ya watu. Na ushawishi mwingi wa uharibifu unapitiaga kwa wanawake. Na ili mtu afaulu vitu vyake lazima watengeneze wanawake. Yaani nikwambie, saa hizi vitenge vinavyoandaliwa ni vichache, ni vingi kuliko suruali. Hivi niwaulize, mmewahi wanaume wamepewa suruali za kitu gani kilichosababisha watu wajaribu? Sadaka. Na hiyo sadaka ilitolewa na nani? Akina mama. Unajua, niwaambie, wakina mama walio wengi hasa wale wa dunia hawanaga sadaka wanaoiamini ya kumpa mtu aliyemfanyia vizuri kama mwili wake. Ndio maana mwanaume anaweza akampa mtu, akampa mtu, akampa mtu, akaanza na mavazi, akamsaidia na ada ya watoto, akamsaidia na mavazi, akamsaidia na ajira ya watoto wake, akamsaidia na hiki. Baadaye akasema hii nyumba haifai. Mwanamke zawadi ya kwanza na sadaka anaanza kwanza kwa huyo mwanaume ni mwili wake. Haamini kama atangempa ng'ombe yule mwanaume atapokea. Haamini hata na mnapikaga, si ndio? Hata kama ingepika kile chakula. Zamani walikuwa hawapikia guests. Wanaenda kununua. Zamani walikuwa wanakwenda kwenye nyasi huko, wanapeleka kuku mzima mzima. Nasema nafahamuje mtoto wewe? Nafahamu. Wewe mtafiti, si unakurupuka tu. Ukisikia dhambi usiangalie dhambi za kwenye Biblia. Kwa walikuwa ovyo kweli kweli. Wanaita ngubio. Kifuniko. Maana inatengeneza chakula cha ngubio, maana ni kitu kilichofunikwa. Mwanamke anatengeneza kuku mzuri. Sasa mke wa mtu anategea masaa ambayo mume wake hayupo. Wanaenda kukutana naye kwa msituni, ndio wanakokula. Usifikiri wanakula yule kuku, wanakulana tena. Unayosikia watu wanasema wamefurahi mioyo. Ukisikia kunaitwa starehe, nyie niwaambie wote mko hapa, kuna starehe nzuri ziliko noga. Ukisikia kule kulinoga, kulinoga mwe, ule muziki ulikuwa mzuri. Hawakuzini. Huwezi kuwa unawaona hapa, ila watakuwa wanapotea wanarudi tena. Lazima pawe na vileo, pawe na nini, pawe na nini. Hivi mmewahi jiuliza kwa nini? Mmewahi ona wanaume wamekuja na bukuta kwenye ukumbi wa harusi? Mmewahi muona bibi harusi amekuja na gauni fupi? Mbona hamnijibu? Hivi bibi harusi ndio mwenye harusi, si ndio? Wanaokuja kumsindikiza usiku ule wanakujaje? Hasa wamama. Harusi wanaokataza vimini menoga. Mbona hamnijibu? Mnajifanya mfahamu. Nataka niwape akili tu ya kawaida. Ujue watu wanajiharibu. Ninapokuambia usijiharibu kwa sababu ya mtu. Angalia mtu kwa ajili ya harusi ya mtu. Mtu anazini, mtu anapoteana. Na wamama mwae juzi, mwanangu hiyo nguo iko. Hata waliovaa ndefu wasio mabibi harusi wanavaa zile ambazo zimechora paka mwili. Alafu wanasema si ni harusini bwana, si ni harusini. Unajua mimi nilikuwa sielewi kwa nini Iyunga wana Mungu alikuja, angalia sadaka mnayompa yule anayefanya. Angalia MC, sadaka MC aliyesema sema tu uongo kule, umetoka Ulaya anadanganya watu, angalia hela anayopewa. Maana yake ndoa zote zinatengenezwa kwenye uongo. Na ndio maana sadaka kubwa inapelekwa kwa Mungu. Mimi nawaambia ukweli, sio kwamba najipigia debe. Hata tu wakikuletea hizi bahasha mbili, wakasema hii bahasha ya ushirika, hii bahasha ya mchungaji. Kaangalia bahasha aliyekuwa amesimamia ndoa anafunganisha. Alianza kufundisha. Ushirika haujawahi kanyaga. Umeelewa? Mchungaji anacheza na wale watu zaidi ya wiki mbili tatu. Wakati mwingine anakurupuka mahali aliko anaacha na kazi zake kwa ajili ya wale watu. Ushirika ulikuweko hapo. Ushirika si kama mnatoa sadaka, leteni sadaka pale za kumshukuru Mungu pale madhabahuni. Si ndio? Na waambieni, msio mnajiuliza kwa nini ndoa zinasumbua matengenezo. Yaani uharibifu unaanza toka Ya namna anavyoangalia. Kaangalia bajeti. Hivi mnajua zile ni sadaka ya harusi. Yaani zile hela tunazochanga, mnapoanza kugawa ndo mnagawa sadaka. Sasa unaangalia madhabahu ya Mungu ina uwezo wa kupokea kiasi gani. Kawaangalia maharusi tu wenyewe. Kama umewahi kuta wazazi na kamati, si ndio mnaoozesha? Kama wazazi wamewahi uliza watoto, mna sadaka yenu imeandaje? Hakuna. Kaulize kama umewahi uliza, huyu mtu anakwenda kuwekwa wakfu mbele za Mungu. Madhabahu inayoenda kuibeba hiyo ndio. Unajua tunategemea kwamba tunapowaleta watoto madhabahuni, tunategemea maisha yao yabebwe na madhabahu ya Mungu. Ile madhabahu imepelekewa nini? Wazazi wengi hawajawahi uliza mtoto wake au binti yake na kusend off, umeandaa sadaka kiasi gani? Wanafikiri ile sadaka unayoleta pale tunasema sadaka ya ushirika. Ile sio sadaka. Sadaka natakiwa toke nayo yule aliyekaa pale. Umeelewa? Ukikaa kwenye hiki kiti, huyu anayekuja madhabahuni ndiye anatakiwa shike sadaka. Sasa unakuta kichekesho sana. Sisi tunaangalia kwa sadaka huko. Mnafungua kwenye sanduku la ndugu waliokuwa wamepewa wote bahasha na aliyeweka na bwana harusi. Mnakuta tumepata 60,000, 70. Lakini kaulize bajeti ya send off hiyo, bajeti yake ni milioni 10. Ukienda kwenye grafu za ulimwengu wa roho, kama ni milioni 10, tukishindwa kutoa ilitakiwa ije milioni madhabahuni. Mungu hadhihakiwi, kila anachopanda mtu ndicho anachovuna. Sasa wamama wengi mmefunga vitenge, mwanangu hana amani. Yaani yule mwanaume mtoto yule alikuwa anaonekana mstaarabu, mwanangu anapigwa. Ulimpelekeje mwanao? Aliondoka na madhabahu ya kumpigania? Madhabahu yote ilipelekwa kwa MC, madhabahu yote ilipelekwa kwa watu. Na wafundisha. Si mnakumbuka juzi nimewakataza wachunga mashangazi wasibebe mashere. Wengine wanaendelea. Endelee. Hata wewe shangazi ulioko humu usikubali. Mwambie mimi sio msimamizi wa madhabahu ya babangu, wajiite wengine. Hata wakikwambia wewe shangazi ndio unakutegemea, mimi nitegemee nikupe hela mwanangu, sio kukubebea mshahara. Naolewa mimi. Hivi lile begi la nani? La shangazi. Mwenzio, mwambie mwenzio lile ni la shangazi. Karusi kajuzi simuone walivyotuchelewesha. Vita nyingi tulizo nazo ni namna tulivyojiharibu. Misingi tuliyojengewa ina nafasi ya kuharibu mahusiano yetu na nani? Na Mungu. Tunawategemea watu. Angalia vitu tunavyofanya kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Angalia ada tunazopeleka shuleni. Angalia na sadaka tunayomshukuru Mungu watoto wakifaulu. Sisi ni wanafiki. Mwangalie jirani yako. Sisi ni wanafiki. Wengine ndo kabisa hawezi hata kubeba 10,000. Mtoto unalipa milioni 2.5, milioni 3 pa mwaka. Umenielewa? Mtoto mpaka anamaliza form 4 amekula milioni 13, 14, 15. Alafu kuna watu wanalia watoto wamefeli. Alafu wewe kwako amefaulu. Angalia sadaka tunayokuja nayo. Namshukuru Mungu, umetandika ka 20 mlu unajisikia. Unakuja na kiburi kwa mchungaji kujionyesha umetoa sadaka. Asante Yesu. Wachungaji nasema ubarikiwe na Bwana. Hatuangalii, tunajua ndio moyo ulioamua kumshukuru. Lakini uhalisia wachungaji tungekaa naambia Mungu huyu anayekuja nimfanye. Itakuwa nichukue kale kabasha nikupige nako usoni. Naambia unamtukana Mungu. Sasa na sisi wachungaji ni wanafiki. Ubarikiwe, kumbe ulaaniwe kwenye ulimwengu wa roho. Si kila tamko usifikiri ni la baraka. Maandalio ya moyo yametathmini Mungu alikomtoa mwanao. Hakuna mtu anayeandaa sadaka ya kumshukuru Mungu mtoto akifaulu. Wote tunajua hapa hamwezi kuitikia, wengi tumefeli hapa. Ndio maana mmenuna. Msinune, mimi sio mimi, hata mimi sinasomesha, kwani mimi ndo nimetoa.
Mungu akiamua kutuambia tukoma tuvumilie. Bwana asifiwe. Unajua wanafikiria mtu akiwa madhabahuni kila anachoongea, yani kuna vingine na sisi hapa hapa tunarekebishwa, ndio ukitoka ndo unaanza kusema ee Mungu nisaidie nianze kutembea katika maelekezo yako. Si maelekezo yangu haya. Mimi nawapa tu namna ambavyo tunajaribu nafsi. Tuna nafasi ipi mizani yetu? Mizani yetu imetumia akili zetu, haijawahi tumia utukufu wa Mungu. Tungemtolea Mungu sadaka za watoto wetu kufaulu mitihani kulingana na jinsi Mungu alivyotuvusha. Haya, leteni sadaka. Simama, wengine wamekasirika sasa. Naambia ngoja tukuache humu. Sema Bwana Yesu, naomba nifundishe namna ya kuiacha miungu migeni inayonielekeza kutoa sadaka kwao. Ee Bwana Yesu, yako maeneo mengi tuliyojiharibu bila kujijua. Ukamwambia Musa, shuka, watu wale niliowaokoa wamejaribu nafsi zao. Yamkini ee Bwana, na mimi nimejiharibu bila kujijua. Ninaomba toba katika jina la Yesu. Ninaomba toba katika jina la Yesu. Kila sadaka nilizotoa kwenye miungu, ninaomba toba. Weka mikono yako kifuani. Mungu hajawahi achilia kitu kama hakuna mtu. Yamkini umelia sana, kwa nini hauwezi kusonga mbele? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho ulishajiharibu. Funika macho yako. Hakuna mahali wana wa Israeli walitoa sadaka tangu wametoka Misri. Walikuwa wanapewa tu na Mungu, lakini siku wanajaribu nafsi zao. Walitoa sadaka kwa miungu, lakini hawakutoa sadaka kwa Mungu. Yamkini hata wewe sadaka yako kubwa inaelekezwa kwenye vitu vya kawaida, lakini kutoa sadaka kwa Mungu imekuwa shida kwako. Mungu wa neema akurehemu. Baba, katika jina la Yesu, tusamehe tulimojiharibu nafsi zetu kabisa kabisa. Yako maeneo mengi tumefanya tofauti, hatujatafakari vitu kimadhabahu yako kila tunapokuwa na vitu. Wengine hata kuolewa kwetu tu, sadaka nyingi zilitolewa kwa miungu, tukaungamanishwa na shangazi zetu, tukaungamanishwa na madhabahu za baba zetu, tukaungamanishwa na madhabahu za mama zetu pasipo kujijua. Kumbe tulifikiri tunafurahia na kutoa sadaka, na mara nyingi tulifikiri tumetoa ni zawadi, kumbe tumetengeneza sadaka katika miungu ya baba zetu. Turehemu katika jina la Yesu. Ninaomba toba kwa kila mtu aliyesikia sauti hii, na Roho Mtakatifu ingia ndani ili uweze kutufungulia tulimopotea, tupate nafasi ya kutengeneza. Akili zetu hawezi kujua peke yake bila msaada wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, achilia neema kwenye fahamu zetu, tupate kujua ni wapi tulipojiharibu. Maana neno lako linasema wazi, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Baba, usituache, tukumbuke, turudie. Tunakuja mbele zako. Hujalituma neno lako ili bure, umeshajua ni wapi tulipojiharibu. Turejeshee Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, asante kwa ajili ya watu wako hawa na kwa kanisa hili, walioacha kazi zao, walioacha mipango yao, walioacha vitanda vizuri. Wengine wana vitanda vya kuwabembeleza kabisa, lakini wamekubali kuacha, waje waitafute madhabahu yako, waje waanze na wewe, na ndivyo ulivyochukua hatua. Mungu, ninakuomba wanapotoka hapa, nguvu zako na uwepo wako uwe pamoja nao, kawafungulie milango mbalimbali ya baraka katika kazi zao. Mpe kila mmoja riziki ya siku ya leo tangu tunapotoka kwenye malango haya. Achilia neema yako kwenye mikono yao katika jina la Yesu. Roho ya unyimifu iondoke ndani mwetu. Kila mmoja mpe neema ya kufunguka kimadhabahu na kisadaka. Tutangulie katika kazi tunazoziendea.
Wengine ni wafanyabiashara, kalete wateja. Wengine wanaenda maofisini, kawape kibali mbele za watendakazi wenzao na mbele za wakubwa wao. Kaondoe roho ya kushindwa. Wengine ni wakulima wanafanya maandalizi ya kilimo. E Mungu wakumbuke. Na wengine ndugu zetu wako safarini, wakumbuke kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Wengine wanakimbizwa hospitalini sasa. Bwana tunaomba waponye. Wengine wamelazwa usiku, Bwana tunaomba waponye. Wengine wamepata ajali, Bwana tunaomba waponye. Wengine wanaenda kwenye vipimo leo, Bwana kafanya muujiza hata kabla hawajaenda. Katika jina la Yesu aliye hai, kaachilie nguvu yako na uzima katikati yetu. Asante Mungu, tunakuamini. Upokee na sadaka tunazokwenda kushukuru, ukatakasa na mikono yetu e Bwana. Baraka zako Mungu zikawe na kila mmoja atokapo katika malango haya. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Yesu. Amen.